Hatimaye msanii wa Nigeria Spyro, ambaye amefahamika sana kwa ngoma yake Who Is Your Guy aliyomshirikisha Tiwa Savage, amefunguka kuhusiana na ile ishu ya hivi majuzi ambapo page ya huko nchini Nigeria iliorodhesha nyimbo 7 ambazo Diamond Platnumz amezifanya kwa kutoa hamasa ama kuwa inspired au kukopi vionjo kutoka kwa nyimbo hizo za Nigeria. Sasa miongoni mwao ni huu wimbo Enjoy ambao ameshirikishwa na Jux, ambapo chorus yake imekopa style ya ama uimbaji wa Spyro, lakini pia beat yake pia kuna mfanano mkubwa sana katika nyimbo hizo. Sasa Spyro katika wasanii wote ambao walitajwa, Spyro pekee ndiye ambaye amefunguka kupitia Twitter, na actually yeye ndio wimbo wake latest zaidi, zile nyimbo nyingine ni za zamani. Kwa hiyo ametumia Twitter kwa kuweka kwanza cover ya ngoma ambayo amemshirikisha Diamond. Wafahamu kwamba Spyro amemshirikisha Diamond katika ngoma inaitwa For You akiwa pamoja na Teni pamoja na Iyanya. Kwa hiyo ameandika hivi: "No man is an island on his own. We all get our ideas from someplace whether we admit to it or not." Kwa hapa anachosema kwamba hamna mtu ambaye ni kama kisiwa chake mwenyewe. Wote tunapata mawazo kutoka sehemu mbalimbali au sehemu kadhaa, iwe tunakubali ama tusikubali. Diamond is my guy. Diamond ni mtu wangu. In fact, we just released one together and he smashed it. Kwamba na tena tumeachia ngoma moja pamoja na amefanya makubwa, yani amefanya vizuri sana. Kaua. Hashtag for you. Hashtag let Diamond breathe. Kwa hiyo hapa anachomalizia kwa kusema kwamba mwacheni Diamond apumue, kutokana na namna ambavyo wa Nigeria wamemshambulia sana kwenye hizo post ambazo zimeweka kwa Tunde na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yeye anaona ni fresh tu kwamba kila mtu anachukuaga mawazo kutoka sehemu mbalimbali na iwe akubali ama hasikubali, na kwamba Diamond ni mwanae, kwa hiyo wamwache tafadhali. Sasa hii hapa post imewekwa na moja kati ya blogs, page kubwa sana za huko Nigeria, Gospel Milli TV, ambapo ameandika "Wahala be like bicycle." Waga siwaelewi hao jamaa kwa nini kila post wanaanza na hilo neno "Wahala be like bicycle." Okay. "Diamond is my guy. Singer Spyro finally reacts to Nigerians who have been dragging the living daylight of Tanzanian singer Diamond for stealing his Who Is Your Guy song." Kwa hiyo hapo anachosema ni kwamba mwimbaji Spyro hatimaye amewajibu wa Nigeria ambao wamekuwa wakimburuza mchana kweupe msanii wa Tanzania Diamond kwa kuiba wimbo wake Who Is Your Guy. Okay. Sasa wameweka hiyo screenshot ya hii Twitter pamoja na Unorthodox Reviews ambao ndio waliiweka hiyo story na Tunde akaichukua kutoka kwao. So watu mbalimbali hapo wamecomment. Unaona kama Nigeria bado wana uchungu sana. Anasema "The Diamond of a Guy song still sweet me a beg. Inspiration and digital theft na two different things. Man had to plagiarize people's work and you are here indirectly promoting your song by defending him. Anyways." Okay, so huyu hajakubali, yani anamuona kwamba jamaa ni mieyusho, kwa nini anamtetea Diamond wakati yeye anaamini kwamba kaiba. "There are a lot of Nigeria artists who sampled other country music, so all of you should rest." Huyu mwingine pia amesema kwamba kuna wasanii wengi wa Nigeria ambao wamesample nyimbo kutoka nchi zingine, kwa hiyo nao vile vile waachane na hii bana. Ehe. Huyu anasema "That is his job. He just chooses an Nigerian artist reigning and copies and nobody is saying anything. If it was us copying, they would have banned us already." Huyu pia anaongelea kuhusiana na kwamba kama ungekuwa ni wao basi ingekuwa hizo nyimbo labda zishazuiliwa na vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba "Diamond is a thief who specializes in stealing Nigerian songs without giving credit to Nigerians while playing it for his gullible Tanzanian fans." Neno baya kabisa ambalo mtu anaweza kutumia kama wajinga wajinga, mashabiki zake wajinga wajinga. Ehe, so unaona hizi ndivyo ambavyo wa Nigeria wamekuwa wakikejeli na kutukejeli pia Watanzania kutokana na hii.
Okay, he is making a hell of money out of it and not paying for theft. Let's call a spade a spade, thief na thief. Kwa hiyo ndo hivyo, huyu anasema hivyo na ameandika kwa hasira kwelikweli. Lakini wengine wanaongea kuhusiana na kwamba Kanye, Drake, Beyonce wote wamekuwa ni samplers wazuri sana duniani, na kwamba in fact kuna zaidi ya nyimbo 6,000 ambazo zimekuwa sampled kati yao wao au wasanii. Half of Michael Jackson's discography are sampled song, by the way, kwamba nyimbo nyingi za Michael Jackson zime sample nyimbo za watu wengine. Bro, this is not sampling, this is straight up copying. Kaka moja kucheka, alafu mwingine kasema you're sounding like he copied the lyrics too. Spyro got be singing in Swahili now, huh? By the way, since when do artists make beats? Producers are the ones to blame on this. So unaona hapo wa Nigeria hii imekuwa ni topic kubwa tena hii story kutoka kwenye hii page ya Gossip Milly TV. Lakini kikubwa ni kwamba mwenye wimbo ambaye ni Spyro mwenyewe amesema it's all good, kwamba Diamond ni mwanae, kwa hiyo wasiendelee kumburuza hivi ambavyo wameendelea kumshambulia huko mtandaoni, au sio? Na wengine wamekubaliana naye. Kwa mfano huyu anasema this guy is mature, is too mature, kwamba amekubali hiki ambacho amekisema kwamba it's all good. Kwa hiyo ndo hivyo. So far katika wote ambao hizo nyimbo zao zimetajwa ni Spyro pekee ndiye ambaye amefunguka, lakini ndio hivyo kwa sasa na ngoma yake akiwa amemshirikisha Diamond vile vile. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.